Sasa kama hamjui kuongea nao madada zenu, muongee nao vizuri, na kama mnawafunza basi na wewe bosi pia ukome, na wewe dada dukani pia koma tena, MKOME, msichukue watu poa. Mnalipwa mishahara, mnalipa frame hapo na bosi wako, kwa sababu watu wamewathamini, watu wamewaamini, ndio maana wanakuja kwenu. Sio kama maduka hakuna, maduka yapo kibao. Sasa wewe na komwe lako, komwe refu kama vile mabasi mapya ya tilisho, unamletea nani komwe lako hapa? Komwe ndefu kama basi mpya za tilisho, alafu unaleta leo habari zako. Waheshimuni watu, waheshimuni watu, waheshimuni watu wanakuja kuwathamini madukani kwenu. Unamjibu mtu nyodo, jambo la kumwelekeza tu mtu hivi, mtu anauliza oda yake, unamjibu nyodo. Wengine mko bize na simu za ofisini, mna chati huko Instagram, huko TikTok, kuliko kumsikiza mteja. Una mteja anakuja kwambia si uchague, si unaona hapo, anaona nini? Na wewe ndio uko pale umeambiwa usimamie ile duka. Na hawa madada wenu wengine walokosa nyama, wembamba, walokosa nyama, mwembamba kama samaki changu, mwembamba kafi kina fidodido, mnakuwa mna matatizo sana kwenye maduka ya watu nyinyi. Punguzeni mabosi, kama msho kuongea na watu wenu semeni. Siku mtakuta madada zenu wametoa makofi.